Mimi niliwaambia jamani, mwaka huu Simba Sports ndio bingwa. Alafu kuna watoto wana kila siku wanauliza swali hilo. Nishawaambia nyinyi watoto msiulize tena hili swali la kwamba Simba sasa hivi ndio bingwa wa ligi kuu, wa muungano na CRDB. Hatuachi kombe lolote mwaka huu.
Ligi bado inaendelea, lakini mzee wa mabomu.
Kwani bado pointi ngapi?
Zilikuwa pointi 5, sasa zimebakia alama 2.
Alama mbili bado. Basi ndio Simba ndio bingwa. Yaani leo ni furaha tupu. Afu kila ninavyomuona yule Chama chake mwangalia na mwaka na miaka 22, ile miaka 45 sio kweli. Wanatuongopea, Chama anatuongopea. Aliposema na miaka 45, Chama ametuongopea, sio kweli. Chama na miaka 42.
Clatous Chota Chama siku hii ya leo anaendeleza pale alipoishia, anafunga mabao mawili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwako wewe kama mzee wa mabomu, Chama alishawahi kupita Young Africans, lakini pia Chama alienda Singida, lakini Chama alivyorejea Simba ameonekana kuwa bora kweli kweli. Nini siri ya Chama na Simba?
Chama tulimwambia, alikuja pale akatuambia jamani, kuna wajinga kule wanataka kunipa hela. Tukaambia nenda kachukue. Kweli kaenda kule hakucheza mpira. Watu wakasema Chama kiwango kimekwisha. Umeelewa? Lakini sasa sisi tukaambia wewe kachukue hela utarudi nyumbani. Chama amerudi nyumbani, amerudi na umri nao pia umepungua. Maana baada ya kuwa na miaka 42 sasa hivi ana miaka 22. Ina maana miaka 20 mizima imepungua. Hata alivyorudi Simba tu na miaka yake ikapungua. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana miaka 22, afu kabila yake ni Mua, ni mtu wa Kigoma. Na mimi nasema kabisa Mama Samia, huyu Chama apewe raia haraka sana, kwa sababu hii ni nembo ya taifa. Kwa sababu ile goli lake sasa hivi watalii wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania kuja kuangalia nani aliyofunga goli hili, kwa sababu wenyewe wanavyotangaza kwamba ana miaka 45. Sasa wanashangaa mtu wa miaka 45 anafungaje goli kama lile. Kwa hiyo watalii wanakuja kwa wingi Tanzania kuja kuangalia. Kwa hiyo kwa kweli Chama Tanzania anatuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi naomba Mama Samia, Chama apewe uraia haraka sana, kwa sababu huyu ni nembo. Huyu tusipompa uraia akenda wazungu watakuwa wanaenda Zambia kwenda kumwangalia Chama akistaafu. Kwa hiyo tumpe uraia haraka sana. Alafu naiomba tena serikali yangu kuanzia pale uwanja wa ndege mpaka Ikulu kule waweke basi mabango ya Chama. Waweke mabango ya Chama. Alafu kuna kitu kingine watu wananikera sana, wananiuzi kama mwanasheria Wilson Huruma. Mimi nakasirika sana baada ya kuona yule mtoto maziwa bado ananuka. Maana yule Okelo bado mtoto mdogo sana, maziwa hajamtoka kwenye shingo. Ukimbinya pua hivi maziwa yanatoka. Sasa leo kavanisha na mwamba Lusaka. Triple C baba, Chama baba. No. Ana hatari, ana hatari.
Kosha. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Simba hii inavyocheza inavutia.
Atasema sana tu. Yule mtoto si mnafiki mnafiki. Na sasa hivi Simba kimya kimya, sio yule tu. Kwa mtu mwingine mchome naye pia atasema tu, watasema, wataibuka wenyewe watasema. Sisi hatuna wasiwasi. Hii Simba tunashukuru sana. Unajua viongozi wetu kipindi cha nyuma hapa walikuwa wanatufanyia mambo ya kiuni sana. Kwa sababu huwezi kutuletea sawa dogo, huwezi kutuletea sio akina nani huyu. Yule mtoto yule Mzambia yule nani yule? Yule mfupi mfupi. Mutale. Ai. Kwa hiyo pale walikuwa wanatutukanisha rafiki yangu. Hivi kwa mfano hao akina Ula, akina Libasige wangekuja tukia dirisha kubwa angekuja. Sasa hizi tushatangaza ubingwa. Sasa hizi mapema ni mechi ya 23 hii. Sasa ingekuwa tushakuwa mabingwa. Kikosi hiki Chama angekuwa kasharudi, yaani hiki kikosi chote tunachokiona hiki. Sasa tulikuwa mabingwa. Sasa tena sio hivyo. Na finali kabingwa sasa tulikuwa tunacheza kikosi hiki na mwalimu huyu.
Simba mna furaha.
Sasa tulikuwa tunacheza finali. Yaani finali tunacheza nani? Sio tunacheza nani hawa? Hawa Farabati na Mamelodi ndio za finali. Sasa pale ungekuta Farabati na Simba Sports ndio angekuwa za finali leo. We Simba hii hapa, Simba hii hapa sasa hivi sio mtu yoyote. Simba hii hapa hata ukikutana na Arsenal au Man City wanakufa tu. Mimi nakwambia kabisa Simba hii hapa, Man City, Arsenal, si Barcelona, Real Madrid. Hii Simba achana nayo nyie bana jamani Yanga. Jamani jamani. Na mwaka huu timu ikichukua kombe Simba Sports basi inakuwa imechukua timu bora. Yaani timu bora inakuwa imechukua kombe. Lakini kama itachukua Yanga basi atakuwa ni kombe mtu kapewa. Sasa kama jana yule unamwona yule nani yuko peke yake kasimama ni, lakini anaambiwa kafunge. Sasa mpira unakuwa uko vile. Kwa kweli tunafurahi wana Simba, tunashukuru. Nasema na mechi inayokuja tunacheza na nani huyu TRA. Anachezea. Cha Ubedo. Cha Ubedo kule kule kwao tu, lakini akija hapa Yeye anachezea kama kawaida goli tatu. Na hivi hivi mwendo wa tatu. Na Arena atakufa tatu. Umeona tukitoka hapo ndio tunamvalia tunaenda Tanga sasa.
Kwa Coastal Union.
Kwa Coastal Union atatusamee. Ni timu yangu ya nyumbani lakini atatusamee kwa sababu sisi tunataka ubingwa.
Ndio.
Tunamwomba kosi, tunakuja tarehe 21. Utusamee, tunataka ubingwa.
Suleiman Mwalimu anatokea benchi, anaandikia Simba goli la tatu. Ni mfungaji wa namna gani haswa?
Sasa hivi Selemani Mwalimu kashajitambua kwa sababu jana nilivyoona tu baki Yanga alivyofungwa wakaonyeshana clip ile wakashangilia. Basi nikajua leo kutakuwa na jambo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu akaona kwa nini yule nani Dube hapa na hapa anakosa? Yeye akarekebisha makosa. Yeye ile goli kama Dube peka kapiga nje. Lakini jamani yule Chama yule kazaliwa upya yule. Uraia apewe. Yaani hakuna, sidhani kama hata unakataa. Wewe unaweza kukataa Chama sipe uraia? Wewe unaweza kukataa Chama sipe uraia? Hakuna hapa mtoto anakataa Chama sipe uraia.
Kwa kazi gani wewe? Goli la pili la Chama alipofunga ulijisikiaje? Mzee wa magoli.
Sasa maana yote magoli, maana Chama sasa hivi, kwa sababu Chama sasa hivi ana goli moja, ile goli alifunga Yanga. Lile sasa hivi linatibu ujue malaria, linatibu kisonono, linatibu paka UTI unajua. Paka upele, kifua kikuu, linatibu ile goli ile nani. Na tuna mpango sasa hivi ile goli tukalipime, je linatibu ukimwi? Na tukigundua linatibu ukimwi, basi sasa hivi watu hakuna kwenda huko sijui wapi, watu wanapewa, wanakunywa dawa ile ya goli, ukimwi unapona. Lakini mimi nashukuru ile goli la Chama sasa hivi. Mimi mwendo kasi napanda bure. Mimi nikifika kwenye mwendo kasi naweka na skani goli la Chama, mwendo kasi nafunguka. Kwa kweli ile goli limetupa faida nyingi. Ndio maana mimi nasema Chama apewe uraia kwa sababu ametupa faida nyingi.
Unadhani siku hii ya leo Mashujaa alikuwa wapi mbele ya Simba?
Sasa Simba si bora rafiki yangu, amekwama yule, si tulijua tutampiga tu. Na ndio maana jana tu walivyoona tu Yanga akafungwa tu akashangilia. Wachezaji wakanashangilia, akajua tayari pointi mbili zimebaki. Tunao.
Bado mnao.
Sasa umeona hapa mzee, hebu njoo, njoo, wewe mganga, hebu njoo. Huyu mzee huyu unamwona? Huyu mzee jana ndo alikuwa yuko nani Singida huyu, ndo amemaliza kazi.
Nilikuwa Singida jana, ndio nimemaliza kazi.
Amemaliza kazi Singida. Una huyu mzee ndo kamaliza Singida.
Nimemaliza kazi. Na hii nimerisishwa na Mzee Dalali. Mzee Dalali akasema kabla sijaondoka na kurusishe wewe mwenyekiti wa Kapu la Magoli, kwa sababu umuhimu wako tunaojua na kazi ya Kapu la Magoli tunalifahamu. Kwa hiyo nilikuwa Singida. Fanya kazi, nimemaliza, nimepanda ndege, nimerudi. Leo naangalia mpira hapa, niko makao makuu ya Kapu la Magoli, maisha mengine yanaendelea.
Kwa mchezo wa jana wa Young Africans uliucheza wewe?
Vibaya mno. Yaani sisi tulienda kama moyo kule. Tunakwenda mchana, tunakwenda tunarudi usiku, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumefanya kazi ambayo kazi ndo kama ile pale. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kuna jina tu huwa tunaita dawa kama ile. Yani wanagombana wenyewe kwa wenyewe, yani familia ukiona inagombana basi hapo kuna kitu. Kama jana mtu anasusa mechi, mtu muhimu kama yule, sio bure.
Nani wamesusa mechi?
Anajulikana. Anajulikana. Kajivunja kaanguka chali vipi, mbona hamna shuti kubwa ambayo uliwapigiwa kaanguka?
Wanasema alikuwa anaumwa.
Haumu yule.
Misuli ilimkaa.
Hapana, sio misuli. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mbona alikuwa anacheka? Ile yale ni kazi za watu zile. Kwa hiyo sasa hivi tupambane, wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Ila sasa huwezi kushinda mechi zako bila hadui kumwangalia hana silaha gani. Lazima ujue kabisa Marekani ana silaha gani na mimi Irani nina silaha gani.
Ndio.
So naona Marekani kasha surrender, Yanga kasha surrender.
Namna ambavyo ligi inavyoendelea, mbio za ubingwa zimekaaje sasa?
Yaani mimi nasema mpaka sasa hivi kama Simba wana Simba Sports Club tuko 75% ya ubingwa. Hakuna kutuzuia sasa hivi. Kwa sababu kazi tunaifanya huwa tuwaachii akina TRA. TRA ana nyuma. Nyuma yake kuna watu kama Marekani anavyofanya. Yaani mtu anamwambia wewe Israeli nenda, lakini nyuma yake yuko Marekani. Kwa hiyo sisi kama Marekani, TRA nenda, sisi tupo nyuma. Wewe Singida nenda, sisi tuko nyuma. Yaani sasa hivi hata kama ukisema huyu wana uhusiano wa namna gani, sisi tunapita, tunafanya kazi yetu, maisha mengine yanaendelea.
Clatous Chota Chama
Mwamba Lusaka. Alafu nzuri nimefika kwake. Zambia nimefika, nimeenda mara mbili. Nimekwenda ile 2019, nikaenda ile 2000 na hii ya juzi ambayo tumecheza tumeishia nani hapa Ndola. Kwa hiyo Chama namuelewa vizuri na familia yake naielewa vizuri, mpaka udongo wao ardhi yao nimeikanyaga. Sio kwa kuhadisiwa.
anaiandikia Simba leo mabao mawili.
Vibaya mno, wala sina shida naye. Tena dhambi zake mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mimi za Chama. Tipo si Mwamba Lusaka. Mimi niko tayari kuzibeba. Na kwa Mwenyezi Mungu nikifika yule mheshimiwa dhambi zake nimebeba mie.
Kwa hiyo zile na hizi za kwangu changanya ni hukumu. Kitu anachokifanya dunia hii sijapata kuona. Tulikuwa naye mchezaji kama yule anaitwa Emmanuel Okwi. Sasa ndio amechukua mikoba yake sasa. Na yule ndio anatufikisha nchi ya ahadi 2025 2026.
Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe ameposti picha kwamba Clatous Chota Chama anamvisha taji Allan Okello.
Zile Simbwembo anajifariji kashafeli yule, na uzuri yule mjanja kashawaambia wana Yanga kwamba hizi mechi zilizobakia ni ngumu, tushikamane, utadondosha point ambayo sehemu usioitarajia. Na kweli wamedondosha point ambayo sehemu usiotarajia. Watu wote walikuwa wanajua Dodoma Jiji na Yanga wote mtu na binamu yake. Jana wamekataana. Kiwango kilichowakuta wenyewe hawaamini macho yao. Na ndio maana Simba kuna wimbo wetu tunaita hawaamini macho yetu, alafu sisi kuna wimbo tunaoita kwamba sisi tunaondoka mwendo wetu. Wanakapo la magoli? Tuna wimbo wetu bwana, kama tuondoki vile, kama tuagongi vile, kama tuafungi vile, we mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, ndio mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuagongi vile, kama tuafungi vile, kama tuachapi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Kama tuondoki vile, kama tuwagongi vile, kama tuwagongi vile. Mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuwafungi vile, kama tuwagongi vile, kama tuwafungi vile. Mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Hii ndio makao makuu ya Kapu la Magoli. Sisi ndio Kapu la Magoli VIPB. Asanteni sana na karibuni sana. Hii ndio makao makuu ya Kapu la Magoli.
Shukrani sana.
Mwenyekiti wa Kapu la Magoli.
Asante sana.
Tumemaliza.